Wakati ambapo hivi sasa hali ni tete, ambapo ligi ya Ujerumani inatarajiwa kuanza Aprili 30 baada ya kusimama, na klabu ya kwanza kuanza kwa mazoezi ni mabingwa watetezi Bayern Munich ambao wameanza hii leo. Uongozi wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ulishauri vilabu vyote vya Bundesliga visifanye mazoezi walau hadi Aprili 5. Hivyo Bayern Munich leo Aprili 6 wameanza rasmi mazoezi. Baadhi ya nyota waliokuwepo kwenye mazoezi hayo ni Robert Lewandowski na Kingsley Coman. Sasa mambo Ujerumani, bado tupo Ujerumani. Sasa tuungane na Lilian Mtono. Lilian, naona unanipata hapo Bonn nchini Ujerumani. Bayern wameanza mazoezi, hebu tuambie inakuwaje? Tunajua bado dunia inateswa na corona.
Baadhi ya vilabu vya ligi kuu ya Bundesliga hapa Ujerumani vimekwisha anza mazoezi hii leo. Ni baada ya kitengo cha kusimamia ligi kuruhusu mazoezi kuanza, lakini mazoezi haya hayafanyiki kama kawaida. Sasa hivi mazoezi yanafanyika kwa wachezaji wachache wachache ama vikundi vidogo vidogo, labda wachezaji watatu, na tumeona tayari timu kama Bayern Munich, mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini pia Borussia Dortmund wameanza mazoezi. Lakini ni bahati mbaya kwa sababu kuna vilabu ambavyo vitaathirika. Unajua bado tunatekeleza vile vizuizi vya kutokaa makundi makubwa makubwa kwa sababu ya kupambana na kusambaa kwa virusi vya corona hapa Ujerumani. Kwa hiyo kuna baadhi ya miji bado vizuizi hivi havijaondolewa kabisa, kwa mfano Bremen. Kwa hiyo tunataraji kwamba klabu ya Werder Bremen itaathirika na wao hawataanza mazoezi kwa wakati huu. Na suala jingine ni kuhusiana na lini ama kitendawili cha lini ligi hii itarejea. Hii bado nayo kitendawili hiki bado hakijateguliwa kwa sababu shirikisho la soka bado halijasema wazi ni lini watarejesha michezo hii. Na japo kulikuwa na ripoti ziliandikwa mwishoni mwa wiki iliyopita kwamba huenda michezo ikarejea mwishoni mwa mwezi wa saba, lakini bila ya kuwa na mashabiki. Hii leo shirikisho la soka limesema kwamba hapana, si kweli, na ninamaanisha kwamba imekanusha. Kwa hiyo bado haijajulikana ni lini hasa michezo hii itarejea.
Asante sana. Bayern wanaanza mazoezi lakini haijulikani lini Bayern, ligi ya Ujerumani Bundesliga itaanza lini. Tuelekee England. Kocha wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate na kocha wa timu ya taifa ya wanawake Phil Neville watakatwa asilimia 30 ya mishahara yao wakati huu ambao michezo yote imesimama huku nchini humo ili kukabiliana na tatizo la janga la ugonjwa wa corona. Southgate analipwa kiasi cha paundi 300,000 kwa mwaka huku Neville akilipwa 300,000 kwa mwezi tangu kocha huyo waanze kufundisha timu ya taifa hiyo ya England. Mtendaji mkuu wa chama cha soka cha England FA Mark Birmingham amesema huu ni wakati wa changamoto na kila mmoja inabidi akabiliane nayo. FA imesema watumishi wake wanaolipwa mishahara kuanzia paundi 50,000 zaidi basi lazima kukatwa asilimia 7.5 ya mishahara yao, na mameneja waandamizi watakatwa asilimia 15 ya mshahara wao kwa mwezi ili kuweza kukabiliana na janga hilo la ugonjwa wa corona. Ni tatizo ambalo kweli linaitesa dunia kwa sasa. Lakini pia kama unavyoona hata hapa Tanzania ligi kuu Tanzania bara imesimama, haijulikani itaanza lini. Nashukuru sana. Mimi nimefikia tamati katika Jaramba. Ana
Ndio hivyo, tumeona Lilian Mtono anatuambia kwamba vilabu vya Bundesliga vimeanza mazoezi, ila naona tahadhari ni kubwa, wachezaji wachache wachache ndo wanakwenda mazoezini. Bila shaka wanajiweka sawa tu. Unajua mwana michezo wakati wote lazima ujiweke sawa, si ndio?
Ya, ni kweli. Happy birthday Shishimbi. Papi Kabamba Shishimbi, nahodha wa timu ya Yanga, raia wa kidemokrasia ya nchi ya Kongo, nafasi kiungo, urefu futi 6, kuzaliwa Aprili 6 leo mwaka 90, umri miaka 30, anachezea klabu ya Yanga. Huyu ni kiungo wanasema kiungo mkataa umeme, kiungo mkabaji.
Hivi mkata umeme ndo mzima switch au tofauti?
Kiungo mkataa umeme ni kiungo mkabaji, ni wachache sana. Shishimbi ni moja viungo bora sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yeah.
Sawa, happy birthday Shishimbi kwa mara nyingine tena. Kwa sasa basi tupate utabiri wa hali ya hewa.